Nitatoa tu mfano wa baadhi ya maeneo, mfano Kariakoo. Kariakoo tunategemea, tuna miradi 16 ambayo sasa hivi tunamalizia tu due diligence. Na safari hii tumekuwa kidogo makini. Tumepata applications nyingi, lakini tunachuja kuweza kujihakikishia huyu anayekuja kuomba ubia na National Housing kweli ana uwezo huo. Kwa hiyo mfano sasa hivi, kwa sababu sio siri, tumeshapita stage zote, sasa hivi tunaenda au tayari tupo kwenye taasisi inaitwa Credit Information Bureau. Kuwa fulani wewe umekuja unasema una uwezo wa kuingia ubia na sisi na unataka kuwekeza sei bilioni 20 na unasema unakopesheka benki. Hatuwezi kwenda kwa kila benki kusema je, mna uwezo wa kumkopesha fulani bilioni 20? Lakini kuna taasisi ambayo ndio kazi yake inaweka records zote za wakopaji kwenye mabenki. Kwa leo ukienda ukasema kampuni X je, inakopesheka, watatupa taarifa zote za kampuni X. Sasa kama tayari tulishampitisha kwenye hatua za awali na baada ya kufanya due diligence tukaona kuwa kuna tatizo, hakopesheki huyu, hatuwezi kusaini naye mkataba. Tunafanya hivi ili kukwepa yale yaliyotokea kwenye sera yetu ya ubia iliyopita. Tunakaa miaka 20 jengo haliishi. Ndio tunaangalia jinsi gani sasa ya kuweza kumterminate. Tunachotaka tuwachuje ili tunapoanza huo ubia, kama ni ubia wa miaka 2 kweli uchukue miaka 2. Kwa sasa hivi makampuni, mfano kwa kesi ya Kariakoo tuna wabia 16. Hatua za awali wameshapita, lakini tumesema sasa twende kwenye hatua ya mwisho ambayo tupo kwenye Credit Information Bureau, ambapo sasa wanawachekecha kule kuangalia kweli makampuni yote yana uwezo wa kufanya kazi hizo. Baada ya hapo sasa tutakuja kusaini mikataba. Kwa Kariakoo, kwa majengo ambayo tutajenga, tutakuwa na wapangaji kwenye hayo majengo mapya. Sasa hivi tuna wapangaji takriban 200, lakini tukishaendeleza miradi 16 tutakuwa na wapangaji 2011, ambapo maduka yatakuwa 1258. Tutakuwa na store kwa ajili ya kuhifadhi bidhaa 500 na tutakuwa na nyumba za makazi 253. Sasa ukilinganisha na idadi ya sasa ambapo ni kama nilivyozungumza ni wapangaji 190, maduka yako 118 na makazi 72. Sio kama tumeona tija ambayo itakuja kupatikana kuwa leo hii tuna wapangaji 190, lakini baada ya kukamilika kwa hiyo miradi tutakuwa na wapangaji 2011.
NHC tunajenga taifa letu.